Ukraine ipo katika hatari ya kucheleweshewa silaha na Marekani kutokana na uhaba uliopo wakati huu na mipango inayopangwa na Pentagon katika kipindi hiki juu ya kuisaidia Ukraine katika mapambano yake dhidi ya vita na Urusi. Pentagon haina silaha za kutosha kuhifadhi mahitaji yote ya Kiev kwa kipindi hiki, na ripoti inasema Marekani inaweza kuchelewesha msaada wa Ukraine kutokana na uhaba, lakini pia na mipango ambayo imewekwa na taifa hilo. Uhaba wa akiba ya silaha huenda ukailazimisha Washington kuchelewesha usafirishaji wa msaada wa kijeshi ulioahidiwa kwenda Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la CNN limeripoti siku ya Ijumaa likitoa mfano wa maafisa wawili wa Marekani wanaofahamu suala hilo. Ripoti hiyo inakuja wakati Kiev imekuwa ikiwauliza wafadhili wa kigeni kuharakisha uwasilishaji wa silaha na kuondoa vizuizi vilivyobaki vya utumiaji wa makombora ya masafa marefu kwa mashambulio ndani ya ardhi ya Urusi. Kwa mujibu wa Pentagon, Marekani ina dola bilioni 5.9 zilizosalia katika utaratibu maalum ulioidhinishwa na bunge PDA unaolenga kuharakisha misaada kwa Kiev. Hata hivyo, vifurushi vya misaada vimekuwa vikipungua katika siku za hivi karibuni, huku hifadhi ya silaha ikipungua, CNN ilisema. PDA inayopatikana kwa sasa inatazamiwa kuisha ndani ya wiki 2 zijazo tangu baraza la wawakilishi liliposhindwa kupitisha nyongeza ya siku ya Jumatano. Ikulu ya White House inaweza kulazimika kutoza mbinu yake nyingine kutangaza vifurushi vikubwa vya msaada wa kijeshi ambavyo vitachukua miezi kadhaa kuwasilisha, kinyume na usafirishaji mdogo, idhaa hiyo ilisema. Washington inaamini kwamba Kiev itahitaji angalau nusu bilioni ya PDA kwa mwezi katika mwaka mzima wa fedha wa 2025, kwa mujibu wa ripoti ya CNN ikimnukuu afisa mkuu wa ikulu ya White House. Wiki iliyopita jarida la Wall Street Journal liliripoti kwamba maafisa wa magharibi walionya Kiev kwamba ushindi kamili wa Ukraine ungehitaji rasilimali nyingi ambazo Marekani na Ulaya haziwezi kutoa. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuwasilisha mpango wake mpya wa ushindi kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden wiki ijayo. Mafanikio ya mpango huo yatategemea moja kwa moja idhini na msaada wa Marekani, Zelensky aliwahi kunukuliwa akisema hivyo. Makamanda na wanasiasa wa Ukraine mara kwa mara wamelaumu kucheleweshwa kwa uwasilishaji wa silaha kwa haraka na kwa hasara katika uwanja wa vita na kushindwa kuzuia mashambulizi ya Urusi. Wakati huo huo, Moscow imesema kwamba hakuna kiasi chochote cha msaada wa nchi za magharibi kitakachozuia wanajeshi wa Ukraine kujikinga na makombora ya Urusi. Hata hivyo, katika kipindi hiki ambapo katika wiki zijazo kutakuwa na baridi kali, katika msimu huu wa baridi, wakala wa kimataifa wa nishati IEA wanasema katika ripoti yao kwamba hata hivyo, Ukraine iko katika msimu wa baridi kali ujao. Wakala wa kimataifa wa nishati IEA ulisema katika ripoti yake ya hivi punde iliyochapishwa Alhamisi, inakadiriwa kuwa nchi hiyo imepoteza zaidi ya theluthi mbili ya uwezo wake wa kuzalisha nishati tangu kuzuka kwa mzozo na Urusi mapema 2022. Moscow ilianza kulenga miundombinu ya nishati ya Ukraine mnamo Oktoba 2022 kufuatia kulipuliwa kwa daraja la Crimea la Urusi. Hata hivyo, ilizidisha mashambulizi mwezi Machi mwaka huu na kugonga mitambo ya kuzalisha umeme na vifaa vya usambazaji kote Ukraine, ambapo imejibu kampeni ya Kiev ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye vinu vya kusafisha mafuta vya Urusi na ghala la kuhifadhia silaha la mafuta. Kulingana na IEA, wimbi la mashambulizi ya mwaka huu limeweka uwezo wa Ukraine wa kuzalisha nguvu za kutosha wakati wa mahitaji ya kilele msimu huu wa baridi katika hatari. Wakala huo ulibaini kuwa wakati wa kuzima umeme na usumbufu mwingine wa usambazaji umekuwa kawaida katika msimu wa joto. Lakini msimu wa joto uliweza kuleta tatizo kubwa zaidi kwa hospitali, shule na taasisi zingine muhimu. Hali ya Ukraine ni mojawapo ya masuala muhimu zaidi ya usalama wa nishati duniani leo. Mfumo wa nishati wa Ukraine upo katika hatari kubwa sana na hali inazidi kubadilika kila kukicha. Wa Ukraine wataishi katika mazingira magumu katika wiki 2 zijazo ambapo kutaanza kuwa na baridi kali na ni kutokana na miundombinu yao kuharibiwa vibaya na umeme. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya jana Ijumaa alizungumza na mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Ulaya EU Ursula von der Leyen Juu ya mikopo zaidi itakayowawezesha katika kuhakikisha wanajenga miundombinu yao na kujenga uchumi wao. Von der Leyen amemhakikishia mabilioni ya dola Bwana Volodymyr Zelensky ambayo ataisaidia Ukraine katika siku zijazo na raia wa taifa hilo kuishi katika mazingira ya raia kama walivyokuwa wakiishi zamani. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia unaweza ukasubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia kumbuka kushare kwa wengine na waweze kufahamu yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.